Mungu ana rekodi ya kila neno la mtu au kizazi, na ni hivyo hivyo pia Shetani naye ana rekodi. Mungu ana rekodi ya baraka, anaweza akabariki kizazi fulani kupitia baraka. Mnakumbuka wakati Mungu anamuita Musa kwenda kwa wana wa Israeli kule Misri, alitangulia kusema, nimekumbuka agano nililolifanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Yaani baada ya kuona kilio cha wana wa Israeli wanavyoteseka kule Misri, Mungu akakumbuka agano alilolifanya kati ya Ibrahim, Isaka na Yakobo. Kiapo. Sasa kwenye familia zetu kuna viapo, na ndio maana unaweza ukajikuta mambo hayaendi, ukawa hauelewi kwamba shida iko wapi, lakini inawezekana kuna mtu aliapa kwa niaba. Sasa itakapotokea wewe umefika muda, pengine ulikuwa mwanafunzi au haupendi hizo mambo za baba au za mama, hivyo unataka mambo zako tu, unataka uchomoke, pengine upate ajira, lakini unashangaa ajira haupati. Kwa nini haupati ajira? Mfumo uliokuingiza au uliosababisha upate ada na mfumo unaotegemea ukupe ajira ni mifumo miwili tofauti. Kwa nini? Uliapizwa bila wewe kujua, kwa sababu nilisimama pengine kwa niaba yako nikaapa. Kwa sababu inawezekana huyu mtu baada ya muda fulani pengine anaenda anatoa sadaka, anaenda anatoa vitu fulani anavyovijua,